Swala la mbolea, Mheshimiwa Mwenyekiti, sio ruzuku tu. Mbolea ni namna ya uagizaji wa mbolea. Mwelekeo wa bei za mbolea sasa hivi haueleweki. Bilioni 150 zinaweza kusaidia, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, hizi zitawapa matumaini wananchi. Mimi naona ya kwamba bado tunahitaji kuifumua muundo mzima wa mbolea. Mbolea haiagizwi kama tunavyokwenda sokoni. Mbolea inatumia taasisi ambazo nina imani waziri anazifahamu. Kuna mambo yanaitwa futures, hedging na kadhalika na kadhalika. Hizi ndiyo ambazo zinaweza kutusaidia sisi kununua mbolea kwa wakati mwafaka, wakati bei ni sahihi kwa nchi yetu. Lakini kwa kuwatumia wafanyabiashara, watatunua kwa bei kubwa, watatuuzia kwa bei kubwa. Kwa hiyo nchi ichukue jukumu la kuagiza mbolea yenyewe, aidha kwa kuwadhamini hawa wafanyabiashara, tununue katika kipindi ambacho Brazil na yale manchi ambayo yanatumia mbolea kwa kiasi kikubwa hayaagizi. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, jukumu la kuagiza mbolea lisiwe kwa walanguzi wafanyabiashara. Hawa ni traders tu, hawawezi kukusaidia. Hebu chukua jukumu wewe mwenyewe, weka miongozo, lakini hiyo iendane pamoja vile vile. Sukuma kuwepo na sheria ya kilimo. Transformation kama hizi huwezi ukazitekeleza bila na kuwa sheria sahihi ya kilimo.